Mwananchi, vijana waacha historia Kenya.
Nini tena?
Bwana jana mzee mzima jana jioni katepeta.
Eh?
Mimi siamini kama angekutepeta.
Sikakubali kwamba anauondoa ule mswada. Maana kilio hata saini ndio na unaurudi bungeni,
Akasema tu hato saini kwa sasa.
Amereject na amewaambia wale, amewaambia ameconcede.
amereject manake. Ukisema huto saini manake unaurudisha tena kule ulipotoka.
Na wale amewaambia kabisa. Sababu unajua wale ndio walikuwa nyuma yake wale. Ndio wabunge wake wale. Si sawa, yeye ndo anaongoza wale.
Wale wote walikuwa bunge wake.
Kwa hiyo wameshakaa. Ndio maana wako nyuma yake. Hii ni message tosha kwamba nendeni sasa, mwaka washukuru kwa kupitisha, kwa kupiga kura, lakini sasa nendeni. That's how politics works. Ndio siasa inafanya kazi namna hiyo. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kurudisha na kutengua na watajua sasa watafanya nini.
Watafanya nini?
Way forward, kubadilisha na kufanya nini hatujui, lakini kimsingi hautopitishwa tena, hautokuwa sheria. Wala tusitumie nguvu nyingi Zembwela.
We hautokuwa?
Hautokuwa sheria. Sema na hapo bado ameongea kitu kizuri sana. Kwa sababu inaonekana Chumvi na Zembwela niwaambie, yawezekana amekwepa hivi lakini ikaenda hivi. Sio, unanielewa? Kwa sababu yale mahitaji bado yako,
Sasa pale pale. Sasa na kingine, baadaye jioni tena makamu naibu rais naye akazungumza na waandishi wa habari.
atayapata wapi? Bwana.
Yeye anamtuhumu mkuu wa usalama wa taifa kwa anamtaka ajiuzulu, lakini pia anasema mkuu wa usalama wa taifa ili akuliona kwa kusoma alama za nyakati kumshauri rais, akumshauri vyema.
Ajiuzuru.
Maana unajua mkuu wa usalama wa taifa nao unajua inafika wakati unaangalia unasema naye president, kwa hali ilivyo hii mtaani haijakaa vizuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa anasema huyu mkuu wa usalama wa taifa amekuwa yeye ni safari tu, kila kukicha safari kwa mabiashara yake tu. Yeye anashindwa kumshauri rais.
Chumvi hiyo ameongea kitu cha kweli kabisa. Kwa sababu kilichotokea kimehatarisha usalama wa taifa. Yaani Kenya ilikuwa kwenye wakati mgumu.
Wakati mgumu.
Haijawahi this is unprecedented. Yaani wameingia ndani ya bunge, wamechezea kile wanachokitaka.
Watu nkula mpaka ubwabwa ule unaupenda wewe, ubwabwa ule.
Ina maana ni kama vile watu waingie Ikulu, ni kama vile watu waingie mahakama kuu au watu waingie bungeni.
Na ndio ilikuwa imebakia hiyo tu.
Hizo ndio institution tatu muhimu kubwa zinazotengeneza taifa, mihimili mitatu.
Mihimili hiyo.
Kwa hiyo wale wameingia kwenye muhimili mmoja wapo, yaani wameutengua, yaani wameugaragaza, yaani wabunge. Ndio maana umeona Marekani wale jamaa walivyoingia tu kwenye ile Congress leo hii wanafungwa fungwa kwa mmoja mmoja kimya kimya, kwamba kile kitu hakitakiwi.
Moja unakumbuka?
Yaani wewe ni uhaini mpaka kama ulivyo uhaini mwingine.
Tuingie bungeni.
Sasa ile mapinduzi yale. Yaani na kuwatimua wabunge katika shughuli ya muhimu ya kimihimili.
Ya kitaifa.
Yaani kilichofuatia pale ni next ilikuwa ni Ikulu.
Yaani ndio ilikuwa imebakia hiyo. Sasa naibu rais akanyosha kidole moja kwa moja kwa mkuu wa usalama.
Sasa lakini na ni yuko sahihi kabisa. Ni moja kati ya majukumu, japo kwa hatujui sana, lakini mimi naamini ni moja kati ya majukumu yao ya msingi sana.
Ndio.
Watu wa usalama wa taifa kama msingi wa usalama wa taifa, iwe ni kisiasa, kiuchumi na wanajua mengineyo, lakini kisiasa na kiuchumi ni majukumu yao ya msingi. Kuangalia upepo wa kisiasa unakwendaje, waweze kuishauri serikali kadiri wanavyoona wao.
Pepo bwana,
Sasa hili watakuwa walione.
Bwana kwamba upepo huo haujakaa vizuri.
Jamani, hii kitu mwisho wake sio mzuri.
Hii vijana hawa watalizua.
Watalizua. Kwa hiyo tusifike huko.
Tusifike huko bwana, hebu president kama kuna jambo la kufanya haraka haraka, yale maamuzi ya jana yale alitakiwa yafanye kabla.
Kabla. Kwa sababu utake usitake Ruto kapigwa.
Sasa bwana hapa Ruto kapigwa.
Hii kisiasa 3-0.
Yaani
Kisiasa kala tatu za uso. Yaani 1 2 3, alafu mpira umeisha, Ruto na serikali yake hoi. Yaani wamekaa pale Ikulu wanaongea, wanajitafuta hawajipati.
nilikuwa nayasoma gazeti la leo.
Yaani wamechapwa.
Kwa mfano gazeti la leo la Taifa Leo, leo la Kenya limeandika baada ya shinikizo kutoka kwa viongozi wa kidini, mauaji ya watu kadha, hatimaye mswada tata waondolewa.
Naam.
Wakaandika ushindi kwa GENZ.
Raia.
Generation Z. Hii Generation Z.
Yani huu moja kwa moja Generation Z bwana imepewa ushindi.
Unajua Generation Z ni nani? Kitanzania ninavyoita watoto wa 2000.
Watoto wa 2000 hao ndio Generation Z.
Generation Z.
Tena Z kabisa hiyo.
Yaani hiyo ni sio kama ni neno la kutunga au imeanzia na Kenya Nairobi. Hapana, ni neno ambalo linatambulika dunia nzima.
Kwamba Z kuanzia 2000 ile.
Inaitwa Generation Z. Generation Z, mtoto wa 2000.
Hao watoto wa 2000 2000 tofauti.
Tofauti mambo wanavyotazama.
Tofauti na sisi na
Nilisikia wanaongea watu wachambuzi wetu wanaongea ongea na wasikiliza. Lakini nikashangaa kitu ambacho hata siku moja sijamsikia akikisema. Huu mgomo au haya maandamano au hii protest haya. Hakuna kiongozi.
Hamna upinzani.
Hawajui ameanzia wapi na kwa mtu anajua ataishia wapi. Yaani hakuna kiongozi wa haya maandamano.
Wa hayo. Yaani hamna kiongozi wao.
Nani kiongozi?
Yaani nani unamtaka unasema bwana
Wewe unaona mtu kasimama huyu ndio kiongozi? Wewe umeona?
Wakiamka tu asubuhi
Yaani wao wako sehemu mbili tu. Wako Twitter, X kumradhi, wako X, wako TikTok.
Bas.
Wanapangia X na TikTok mipango yao.
Mipango yao ni X na TikTok.
X na TikTok. Wakitoka kama nyuki. Iringa, Mbeya, Songea, Mtwara, Lindi, Morogoro, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma.
Wale.
Uelewe wanatokaje? Wanatokea mtaa gani? Haujui. Kwa sababu wanatoka kote.
Hujui.
Maandamano hayana pa kuanzia wala hayana pa kuishia.
Bwana.
Utuamini. Ndicho kilitokea Kenya. In fact, aina hii ya maandamano, aina hii kilichotokea Kenya kwa Afrika, yani inaweza ikafananishwa kidogo na kile ambacho kilitokea ile Arab Spring
Ah, ile ndio.
2011, 12 ile mpaka Gaddafi anachomoka ile.
Ile. Ile ndio.
Tunisia ilianzia yule bwana mmoja alijipiga kibiriti.
Ile
Ile Algeria ile.
Nigeria nafikiri ilianzia huko.
Algeria ile alijipiga kibiriti yule bwana. Algeria Tunisia kumbuki vizuri.
Wewe nchi hizo hizo.
Yeah, lakini tukaanza kuona. Sasa watu wanajiuliza, hawa watu wanaongozwa na nani? Hakuna, mbona hamna siasa nyuma yake? Sasa tumeshazoea maandamano na migomo ya namna hii.
Ni siasa.
Huwa inaongozwa na wanasiasa wamekaa mbele pale.
kwa maslahi fulani
Chama fulani au kadhalika. Lakini humu hakuna itikadi. Ajenda ni hii, muswada wa hiyo sheria ya fedha hatuutaki.
ataki.